Bana, baba aliye juu ndio baba wa taifa. Huyu baba uliotupa hana lolote, ni sifa tu. Kama unavyojua ni presenter wako Kaka Jambazi, tukiwa ndani ya B Records. Hii ni Alwatan Online TV. Usiogope kulike, kusubscribe na kushare. Leo tuko mtaani bana, tumekuja angalia wasanii wanavyoenda, lakini kwa bahati nzuri tumepatana na mmoja kutengeza wasanii, niko naye hapa. Bana, vipi? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa PMG, mi ndio CEO wa B Records hapa. Yeah.
Na hii B Records ulianza kwa muda gani?
B Records hivi sasa tuna miaka 2. Tulianza mwaka juzi na tumefanikiwa kidogo kuendeleza wasanii kadhaa kwa kadhaa.
Na katika wasanii uliobarikiwa kuwatoa ni kama wangapi? Yani unaweza sema yani kwa mfano kama vile yani msanii ambao sahii ampata bahati ya kusonga mbele vile.
Niko na wasanii wengi sana, lakini kuna wale ambao wametoka zaidi ya mtaani ile kama Mombasa, yani wamezidi kupaa. Mmoja anaweza patia kama mfano, tunaweza tangaza kama Sly P, tunaweza tangaza kama BN Music, tunaweza tangaza kama Derrick. Kuna wao vijana wengine wageni juzi wanaitwa Mad Family, pia video yao inafanya vizuri sana. Wako wengi tu yani, kina Kida Rhymes pia.
Na unapiga hii melody peke yake ama unapiga kabisa na hip hop?
Mostly tulianza na hip hop, muziki wa hip hop, lakini tukaona pia watu walivyozidi kujua B Records na kupenda ile sauti yetu wakakuwa wengi. Sasa nimepata mpaka wasanii wa kaswida, napata wasanii wa taarabu. Kwa hivyo nafanya kila genre sasa, lakini ilipoanza ilikuwa tulikuwa tumespecify na hip hop peke yake.
Na kando na hii kazi ya kuproduce ngoma, iko kazi nyingine kando na hii?
Mimi full producer na kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku nafanya muziki.
Unavyomaanisha na kusema kuwa wewe ndo si, yani wewe ndo unaimiliki, hakuna boss hapa.
Bosi ni mimi mwenyewe.
Wewe ndio boss.
Bosi ni mimi mwenyewe, ni producer, lakini pia nashirikiana na maproducers tofauti tofauti kutoka Mombasa. Nasaidia pia maproducer kufundisha fundisha maproducer tofauti kazi, na pia nashirikiana na producers wengine Mombasa kama vile Petruz, nashirikiana naye kama G-Rap. Wako wengi nashirikiana nao, ndio kazi pia izidi kuwa tofauti. Wajua ukifanya mziki peke yako inakuwa na sound moja. So mkiwa wengi lakini kazi zote bora zitoke hapa. So tunakuwa na different sounds za B Records.
Pengine lazima kutakuwa na changamoto. Sasa nataka ueleze mtazamaji wetu pale changamoto gani ambao unazipata hapa.
Changamoto ziko nyingi, kuna changamoto za hela, kuna changamoto za wizi, kuna changamoto za radio kuchezwa. Changamoto ni kibao, lakini ile ambaye mimi kwangu mimi naweza sema changamoto niseme insecurity sana na kuchezwa kwa maredio. Pia inahitaji hela, yani hongo kibao bro. Sasa wewe unajaribu kukuza kipaji lakini kikifika pale, manake kuna wasanii wengine wana vipaji na rekodi bure, lakini ikifika kule kwa radio station pia sasa kule hawataki kuwacheza bure. Sasa mtu ana kipaji lakini paka sasa wanataka hongo nini, unapata sasa mambo inakuwa ngumu kwa wasanii.
Pengine na msanii akija akirekodi kama pa kwako, unamsaidia vipi after ile ushamalizana ya kurekodi? Unampa ngoma yake aende zake ama unajaribu kumpush mbele kwa radio station kama hivyo unavyosema kwenda kutoa pesa, yani ngoma yake apate kuchezeshwa, unamsaidia vipi?
Msanii akija mwanzo ina depend msanii, nataka msanii mwanzo akija lazima anielezee anataka nini. Na yeye mwenyewe amefika kiasi kiwango gani katika mziki. Kuna watu hata wahitaji usaidizi wako. Wanahitaji tu ile wao waproduce sound mzuri nini nini, hizo vitu zingine wanajifanyia. Kuna mwingine naye kila kitu atakutegemea wewe. Na mimi katika Mombasa nafikiri mimi ndio niko bei rahisi kuliko maproducer wengine wote. Na vifaa zangu ni mzuri hata kuliko maproducer wengine, lakini mimi ni yani nilijitolea ile kurekodi na wasanii wa chini. Ile pesa wangetumia kwangu kama kunilipa, isi wasitumie kwangu, mimi niwasaidie wao hiyo hela waende wakajisaidie ki marketing. Maanake mimi narekodi wasanii wengi sana kwa siku.
Sasa nikisema pia mimi mzigo wa marketing nitabeba, mwishowe naona nitafariki.
Nikiwa na producer wangu maarufu hapa B Records. Usiogope kulike, kusubscribe na kushare. Hii ni Alwatan Online TV. Vile vile usisahau unaweza kutupata kupitia Instagram official Alwatan Online TV, Facebook Alwatan Online TV. Stay tuned.